Wetu wanasema hii mtu ni mkabila. I don't understand the criteria because Natembeya si amesema watu waungane, watu ya Western. Sijasikia mtu anamuingilia ati ni ukabila. Lakini mimi kutoka mlima nikisema watu ya mlima waungane. Uwo. Ukabila, kabila. Kwani iko sheria ngapi kwa hii Kenya? Iko sheria ya mlima na Wakenya wengine? Mnataka mlima iungane isiungane? Sasa wacha kila mtu aunganishe kwao. Then we all join together for one cohesive country. And CS Eugene, I have heard you. Don't worry, my brother. Kwa hii serikali hii mimi ndio mwenyewe niko ndani. Hata kukija kamia gani, mimi ni chuma ya zamani, niko huko ndani. I'm inside. Hii serikali si nilipigania? There is no way I can move even an inch. Hakuna nafasi ya kusonga hata inchi moja. Wale rais ameleta tumewakaribisha tufanye kazi pamoja for one country. And the coming of the people who have come cannot displace the ones who are there. And even if there was an attempt and there isn't, it cannot work. Because mwenye kukaa pale Riggy G ni chuma. Iko namna hiyo. So don't relax, there is no problem. So sisi tunataka Wakenya waungane. Wale wamekuja kutoka ODM tumewakaribisha. We have one united country, we work together. Because this is our country na tutasonga pamoja. But mimi nataka watu waungane across the country and we'll continue uniting our people. And there is nothing we can do about that because that is what all regions do. Lazima mketi pamoja ndio muonekane mnajua ni nini mnafanya. Nikimalizia, kwa sababu mimi nataka nikimbie huko Nyeri, niseme ya kwamba mambo ya pesa ya counties 400 billion tulikuwa tumepea nyinyi. Hii pesa ukweli lazima tuchukue pahali. Hakuna store ya serikali iko na pesa. Pesa tunachukua kwa kodi, tunapatia magovernors. Wakenya wamesema kwa kauli moja hawataki finance bill, tumekubali. Sasa hii pesa tutatoa wapi? Itatoka wapi? The money is not there. Siku itapatikana, mkuje nipatie nyinyi. Same day. Ikipatikana asubuhi, mkuje mchukue saa 8. As it is, we have a problem. Madeni chungu nzima. Mishahara ya walimu chungu nzima. So we have a problem. We'll work on it together. And we have agreed, the governors, as soon as things improve, we'll give you the money. So we just have to work together because this is our country. Mmelia mambo ya walimu MCA. Juzi tumeandika 56,000 teachers. Again, wale walikuwa wameandikwa interns, we are going to convert them kwa mambo ya JSS. Of course, the demand exceeds supply. We continue working on it until we get into a good position. Mimi niseme nikiwa hapa Trans Nzoia tunafurahia vile mumevuna mahindi kwa sababu mlipata ile bolea yetu ya subsidized fertilizer. I know muko na challenge ya dryers, ndio? So that is what we are addressing to make sure mtaweza kukausha mahindi ndio iweze kuwasaidia. Mambo ya usalama hapa Trans Nzoia imekuwa nzuri, and I want to thank the governor and the leadership kwa sababu Trans Nzoia is cosmopolitan and there is a lot of peace among the various communities. And vile Onyonka umesema, vile governor amesema, the fact that Okioma anapumzishwa hapa is the testimony that the Omogusii have accepted Trans Nzoia as their home. That is the way it should be. That is the way it should be. And we are very happy. So wale Wakisii wako hapa, Wakikuyu wako hapa, kila mtu wako hapa, hapa ndio kwenu. Na mtu asimwambie hapa si kwenu. Kama ile Wakikuyu wako hapa, kule kwetu mashamba iliisha. Hapa ndio kwenu. Mketi hapa na mkae na hii watu, muoane, muzaane na muendelee. Si iko namna hiyo? Kule hakuna mashamba hata kidogo. This is your home. And nobody should ever make you feel that you are a visitor. You are not. Hii ni Kenya. And this Trans Nzoia people are living well. Na mimi nataka watu wa njia ya kumaliza ukabila hapana kuongea kwa mikutano, ni kuoana na kuzaana. Kweli ama uongo? That is a practical way of dealing with ethnicity.
Huyu aoe yule, wazae, walete rangi mpya, ichanganyiwe, itoe kitu mzuri. That is a way to deal with tribalism. So finally mimi ndio nimalizie niseme ya kwamba MCA umeniomba mambo ya barabara ati iwekwe lami hapa. Mimi mambo ya uongo unajua mimi sitaki. Sasa nikija hapa nikwambie nitajenga hiyo barabara ni uongo. Lazima niende kwanza niangalie kama pesa itapatikana, tutume mainjinia ndio nikujibu. Ama mnataka nimdanganye? Mimi hiyo maneno sitaki. I'm a truthful man. Unajua mimi naweza sema iwekwe ndio mnipigie makofi. Alafu nikija next time si mtanipigia nduru? I don't want. What we can do is electricity. Tumekubaliana na governor, hiyo tutafanya. Governor atoe pesa kiasi fulani, LERIC through national government through LERIC itoe kiasi fulani, tuunganishie nyinyi stima, hiyo tutafanya. Hiyo ya barabara tutaenda kuangalia. Tutajibu nyinyi next time. Lakini mkinisukuma nimdanganye, nitamdanganya. Ama mnataka kunisukuma nimdanganye itawekwa lami? Mimi sitaki. I don't want to do that. It's because it's good to be truthful and honest to the people of Kenya. Tuseme ile inawezekana, inawezekana. Ile haiwezekani, tunasema haiwezekani. Hiyo ndio njia ya kukaa, kwa sababu pia sisi ni Wakristo. Sababu tukiketi namna hiyo itakuwa njia nzuri sana. Kwa hivyo mimi nimeshukuru mambo ya kahawa, senator amesema tuko na pesa ya Cherry Fund iko hapa kahawa Trans Nzoia, madeni ya societies tuko na pesa ya kulipa, tutaendelea. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana na wale wote wamekuja kumsindikisha huyu ndugu wetu, we want to say thank you. Huyu ndugu wetu aende salama, Victor Okioma. Kama ni sisi tungeulizwa, tungekaa na wewe siku mingi, lakini Mungu ameamua na sisi hatuwezi muuliza Mwenyezi Mungu swali. Ile tabaki ni sisi kuheshimu familia yako na kuketi na familia yako na kusaidiana. Kwa hivyo wale wote wamekuja kumsindikisha our brother here, Victor G. Okioma, a great administrator, a distinguished public servant, a loving family man, a father figure, a man who loved everybody, a guy who was ever jovial. Tunasema uende salama. Hao watu Lusaka amesema usalimie, wasalimie pia, nimesema the same. Sisi tumeshukuru sana kupata nafasi kuja na familia na kila mtu kumuaga huyu ndugu wetu ambaye ni kiongozi wa maana sana, ambaye tulimheshimu na tumemwenzi sana. Thank you very much. May God bless you and bless you abundantly. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Naibu wa Rais.